Yaani hii mifugo hii na nafikiri hadi mwezi huu kisha kabla mvua haijanyesha ili banda lile limeshakwisha. Manake nisipofanya ili swala nikiliboresha mapema hapa baadaye mifugo napata shida.
Kama ndo mwenyeji vile.
Bwana, chuo tumeshafika bwana, kwa hiyo hakuna haja ya kupotea tena.
Ah. Anko!
Nani tena huyo?
Anko!
Ah! Mjomba! Mjomba karibu. Ah, mjomba huyo.
Anko.
Ah, mjomba, mjomba umekuwa.
Shikamoo mjomba.
Mjomba, na hawa ndo vijana wenzio waliokuja nao.
Choo.
Umetoka nao kwa Dar es Salaam, marhaba.
Yeah.
Ah, mjomba. Wema lakini.
Anko, kwema anko.
Mjomba. Karibu sana mjomba.
Eh.
Ah, mjomba.
Mm.
Ah, si? Mjomba sijasahau.
Mambo najua na mjomba.
Sijasahau mjomba. Si kipindi kile cha shangazi yako. Na mjomba, karibuni sana.
Ah. Asante.
Karibuni sana.
Asante.
Ah, mjomba.
Mjomba.
Mjomba umekuwa. Umekuwa shababi mjomba. Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni. Mjomba nilikuwa nafanya shughuli kidogo.
Eh.
Naomba kidogo kaeni kwanza hapa. Pumzikeni hapa. Mnatosha, mnatosha. Sogeni, sogeni kidogo hivi.
Ah.
Karibuni sana mjomba.
Mjomba.
Mjomba karibuni sana mjomba. Hapa kwako.
Yeah.
Wala usina wasiwasi mjomba, eh?
Mjomba.
Na hii bwana, hii ndio silaha ambayo mimi naitumia hapa na huu usafiri huu na ubeba bebea kwenda kufuata mkaa. Jamani vijana wenzake, msio na wasiwasi, huyu bwana ujanja wake wote kazaliwa hapa. Hapa ndo kwenye kitovu chake kupatikana.
Sawa sawa.
Mmenielewa vizuri vijana?
Ndio mjomba.
Eh?
Ndio.
Karibuni sana.
Asante.
Msiwe na wasiwasi. Hapa mmefika. Mshanisoma vizuri?
Asante sana.
Vijana, msiwe na wasiwasi kabisa. Na mjomba.
Naam mjomba.
Ndio. Mimi basi ngoja kidogo nijishughulishe shughulishe, maana umenikuta kidogo na kijonzi ujenzi hapa, nimalizie alafu mambo mengine yatafuata.
Mm. Lakini mjomba, sisi wakaaji
Ndio. Ah! Mara hii mjomba.
si ugeni mjomba.
Au mjomba huko ulipotokea kwa Dar es Salaam kuna matatizo.
Hakuna tatizo. Tungezungumza kwanza.
Basi Aisha hamna tatizo. Aisha njoo tuzungumze mjomba.
Heri.
Eh? Mjomba umekuwa mjomba. Ah, huna hata haya, twende tukae tuzungumze hapa mjomba. Kazaliwa hapa huyu. Eh? Msimuone huko anakaa kwenye majumba huko yana mageti makubwa makubwa, lakini hapa ndo alipotokea.
I see.
Eh? Eh?
Sema sasa yeye hakutuambia kwamba hapa ndo alipozaliwa. Alisema tu tunakuja kwa mjomba.
Kwani mimi nimesema nitoke katika maisha mazuri jamani, eh? Eti jamani.
Eti.
Hapa ndo my home, my home.
Haya, twende tukae tuzungumze hapa mjomba. Ah, mjomba. Basi bwana hapa bwana. Humu ndo ndani kwangu. Mjomba, kile chumba ndo hicho ulichokiacha, ndo nilikuwa nakimaliza malizia ukijenga hapa.
Naam. Yeah.
Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo njoo ndani ukione vizuri, afu tukae tuzungumze. Unaambia hicho unachotaka kuniambia mjomba. Kile chumba kwa umekiacha hapa tu kwa bahati mbaya na mvua mvua hizo tokea mpaka hapa pamebomoka tu kidogo. Hapa nitamaliza malizia na kutokana na elewa ya mvua mvua na nini, ndio nilikuwa nataka nimalizie mapema kabla ili wingu halijabadilika. Lakini madamu umeniambia mjomba kidogo na mazungumzo, basi inshallah nitakusikiliza mjomba.
Yeah, long time, long time ago.
Hiyo long time ni nini hiyo? Kiingereza hicho mjomba.
Yaani mjomba ni muda mrefu, muda mrefu, yeah, muda mrefu.
Ah, muda mrefu. Mageni nilisikia kwenye nyimbo long time, long time. Kweli mjomba wewe umesoma.
Yeah. Muda mrefu.
Karibu sana. Ndio mjomba.
Asante.
Sawa sawa.
Ila kitu ambacho ninachotaka nikuombe mjomba,
Ndio.
wale vijana wenzangu unawaona, tumekuja
Ndio.
kwa lengo la kuja kufanya picnic.
Mmetoka Dar es Salaam kuja kufanya huku nini mnasema?
Picnic, picnic.
Picnic.
Yeah. Yaani
Picnic nini?
sisi ni wanafunzi na tumehitimu. Baada ya kumaliza elimu yetu, sasa tumesomea habari za wanyama.
Aha. Ndio. Ndio, ndio.
Hususani hao wanaokaa baharini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nikaamua leo tuje kutembelea katika kijiji chetu
Ndio.
ili utupatie au tusaidie njia mjomba ya kufika kule baharini.
Mjomba. Kwanza pole sana mjomba. Poleni naweza akasema. Maki pole utakuwa uko peke yako, ni poleni mjomba.
Pole.
Lakini mjomba, mila na desturi ya kwetu sisi huku kijijini bado haijabadilika mjomba.
Kwa nini?
Mila na desturi haijabadilika, hata mama yako anaijua hii, aliiacha na mpaka sasa hivi inaendelea. Hivyo hivyo mjomba. Labda kama uko tayari mjomba nikwambie. Haya masharti kama mtaweza kuyatimiza mjomba, mimi nitakwambia. Pana dharuba kwelikweli hapa mjomba.
Mjomba. Hebu niambie hilo zoruba.
Cha kwanza kabisa mjomba, kama katika uje wenu, maki naona pale kuna mabinti pale wakina mama. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mnavyokwenda kama kuna mama pale yupo katika hedhi yake. Mjomba, huo mji asiende. Hiyo njia mjomba asipite. Bora mumwache hapa hapa. Ehe, hivyo hivyo. Kama mmekuja hapa na kuna mwanamama hapa yupo katika, mnasema wenyewe sio nini mambo ya kizungu, mimi nasema mambo ya Kiswahili, yupo katika mwezi wake ule umeandama. Mjomba mwacheni. Hilo sharti la kwanza. Umeelewa vizuri mjomba? Sharti la pili, humu mnapokwenda katika msitu, katika hii njia, msije mkasubutu kugusa kitu chochote.
Anko, swala kugusa, oh, don't worry.
Unaona mambo yenu? Basi mjomba, umetoka umesoma, basi hivyo vingi hivyo vilugha vyako, sijui hizi zati sijui kafanya zati, sio biashara kusindo biashara kwenda kudandia madaladala mjini. Kwa nini?
Yani masuala sisi ya kugusa vitu mjomba, usijali, yani usijali. Don't worry inamaanisha usijali.
Ndio maana yake.
Usijali, yani sisi hatuwezi kugusa kitu. Yeah, sisi tunaenda kufuata kitu ambacho kimetuleta. Yani tunaenda kufanya kile kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wetu. Hatuwezi kwenda kufanya kitu kiko nje ya uwezo wetu. Yeah, mjomba.
La pili hilo. Umeelewa vizuri?
Yeah.
La kwanza nimekwambia. La pili hilo, msije mkagusa kitu njiani. Sharti jingine, mtapofika huko, maana pana pwani huko. Hapa hii njia mkishapita hapa eneo hili, huko mbele pana pwani.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kule pwani kule, hata ukisikia unaitwa jina lako, usigeuke wala usiitike, muitane wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Mimi mama yako namjua. Mama yako mimi namjua.
Namjua.
Mimi nitakuwa hapa tena siishi kwa raha. Lakini mjomba, nakutakieni kila la heri, nendeni kiusalama. Hii nataka kuonyesha tu kwamba hii mizigo yenu kama mmekuja na baadhi ya vitu mtaacha hapa, alafu nyinyi mtakwenda huko mjomba. Nini tena mjomba? Mjomba leo badilika. Mjomba mambo Dar es Salaam. Mjomba.
Usijali, don't worry.
Nini unasema?
Don't usijali, yani don't worry.
Ah, ki mambo ya kizunguzungu.
Yeah.
Haya, twende mjomba. Mjomba bwana. Basi ndio hivyo mjomba.
Fresh.
Usije ukasahau mjomba. Mjomba taratibu.
Ah, mjomba anko.
Tutanga tanga mkongo tewe kuibalanga mikongo. No.
Odi odi mzee Pega. Odi.
Karibu. Marhaba. Karibu sana bwana. Ndio, karibu sana bwana.
Maziwa nimepata mzee.
Maziwa hapa bwana yamekwisha. Umechelewa kidogo tu. Unaona hata mifugo yangu saa hizi tena ipo machungani huko nalisha. Umeelewa? Hapa mpaka jioni. Ng'ombe akisharudi, nikishakamua tena maziwa mengine utakuja kuyapata. Kwa hata kama lita ngapi?
Lita moja.
Lita moja. Lita moja kwa sasa hivi umekosa. Isipokuwa baadaye yatapatikana. Ila kuna jambo moja nashukuru bora ulivyokuja. Umeelewa? Bora ulivyokuja. Umeona vijana wenzio, umeona vijana wenzio. Wao umeona. Huyu bwana, huyu kijana huyu hapa huyu. Kijana huyu hapa.
Yeah.
Huyu. Huyu bwana kijana huyu. Mwanangu, mtoto wa dadangu. Yule Halima nakwambia anakaa mjini yule. Huyo ndo mwanangu. Kilikuja hivi. Hivi, kidogo kidogo hivi. Toka kipindi hicho pana chumba kimoja. Kabla hata hivyo sijanunua basi kile sijanunua. Ila leo amekuja na vijana wenzake hao kuja kunitembelea. Ila katika safari yao sasa nilikuwa naomba uwasaidie. Unanielewa vizuri? Uwasaidie kweli kweli. Wewe ndio unaojua mji huu. Umesoma vizuri? Asipotee hata kijana mmoja. Unanisoma vizuri? Umeona vijana? Hao bwana akipotea japo mmoja. Akipotea japo mmoja. Jomba hapa atakuwa hapafai.
Hapa kwa mafai hapa ndugu yangu kwa mafai. Kwa upe nakwambia. Mshazoea vizuri. Huyu tena mtoto wa dada yangu. Akipotea huyu mimi cha kusema hapa sina. Balaa yake itakuwa sio dogo mamake kutoka huko Dar es Salaam kuja hapa. Kwa hiyo ninachokuomba hao wapeleke safari yao. Mjomba, huyu kijana atawapelekeni safari yenu.
Naam mjomba. Ah, okay.
Mtafika salama, mtaenda salama kwa sababu ya kijana. Umewaona. Nielewe. Hii safari na njia unajua vizuri. Eh? Akipungua mmoja tu. Hiyo mziki unakosa mdogo. Likitokea kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Na ikitokea kwa makusudi huyu bwana atanieleza. Umeelewa vizuri jamani? Mnaelewa jamani? Haya, nawatakieni kila la heri, safari njema. Asante sana. Ila salama. Salama. Basi njia ndio hapa mtaongozana na vijana wenzetu.
Tunaenda tu hatufiki. Mimi napumzika hapa, mimi nishajichokea. Hatufiki tu.
Tunakaribia. Jamani, nadhani tushakaribia. Masharti mzee ameshawaambia.
Kuna kitu nimesahau.
Kitu gani?
Mjomba alinipa masharti matatu. Lakini swali kwenu kwanza, la kwanza kwa nyinyi watoto wa kike nyinyi. Kuna mtu yuko period? Yeah. I'm serious. Nani yuko period? Haya ni masharti ambayo amenipa mjomba. Uncle.
Jaki, mjomba wako ana mambo ya kizamani.
Kizamani?
Ndio.
Na la pili aliniambia kwamba hakuna kushika kitu chochote umu bila ridhaa ya huyu mheshimiwa. Si mnanielewa? La tatu, tukifika ufukweni kuna mtu yeyote akisikia jina lake linaitwa kugeuka. Ukisikia nge, ole wako ugeuke. Hakuna kufanya nini? Kugeuka.
Bwana, hayo mambo ngoja nikwambie kwanza. Mungu yupo. Na kama Mungu yupo, tumekuja kwenye hii safari, atatulinda tu. Sasa wewe kama unaanza kusema sijui usigeuke usifanye nini, kuna hatari, lazima ugeuke.
Mimi natumaini nimeeleweka. Hakuna kugeuka ukisikia jina lako linaitwa. Yeah? Tuko right. Tuko right, tuko right. Boy. Ah. Yeah, natembea peku peku. Mimi siwezi kutembea peku peku. Jamaa natembea peku peku.
Si nilikwambia? Ah, sasa msharibu.
Wewe vipi sasa? Unatuachaje sasa?
Mnafanya nini sasa? Mimi si niliwaambia msishike chochote nyinyi.
Huu ni upumbavu. Mmeshaambia msishike chochote. Ona sasa mtakuja kutuponza sisi wengine. Haya, mtuongoze nyie sasa. Mnafanya mambo ya kijinga jinga tu.
No way out. Twenzetuni.
Hapana. Hii hali leo haijapata kutokea baada ya miaka 24 iliyopita. Mifugo hapa inaweza ikapotea bila sababu yoyote. Kiwagwanzo anapochokozwa bala lake inakuwa sio dogo. Jamii ya kijiji hiki mimi itanielewaje? Manake ni swala la ugeni huu hamna mtu yoyote hapa kijijini anayejua. Hakuna anayejua. Alafu mbaya zaidi katika ile ule ugeni mimi mule mule tena kuna familia yangu mule. Yuko mule. Kwa hiyo ndio.
Mjomba.
Kwa hiyo sasa mimi nachokuomba hili swala usilisambaze. Usije kafanya nini ukalisambaza, liwe siri.
Ndio mzee.
Kijiji chote kiwasijue hili swala. Mimi nitakaa chini nitalimaliza taratibu. Umeelewa kijana wangu?
Ndio mzee.
Madam umenifikishia mimi salama ujumbe huu, basi mimi nitaufanyia kazi.
Ndio mzee.
Lakini nakuomba na uniahidi usije ukalisambaza hili swala.
Ndio mzee.
Likisambazwa lizake kijiji chote hichi watanitenga. Yaani hivyo hivyo watakuja kunitenga. Watakuja kunitenga, tayari hatari itakuwa kubwa.
Ndio mzee.
Na mimi msitu ninao, nimekabidhiwa msitu sasa hivi ninavyokuambia, huu mwaka na 74 nipo ndani ya msitu na ulinda. Na katika watu wanaokemea masuala haya mimi naongoza kukemea swala, lakini safari hii imefikiwa na ugeni na limenikuta. Kwa ninachokuomba kijana wangu, wewe nenda.
Ndio mzee. Sawa mzee.
Umeelewa? Wewe nenda, lakini ninachokuomba usije ukalitangaza swala hili.
Sawa mzee.
Tumeelewana?
Ndio mzee.
Haya, nakutakia siku njema.
Shukuru mzee.
Sawa eh?
Asante.
Haya. Haya.
Fanya tambiko hili. Lengo na zumuni muita Kigwaganzu ili tumalize tatizo letu. Hali imezidi kuharibika. Tunakataa wibaranga migongo, wibaranga migongo. Kigwaganzu! Uko wapi Kigwaganzu? Kama nasikia harufu yake bado Kigwaganzu! Kigwaganzu! Tulia tulimalize. Usio na jazba. Hapana. Tulia.
Yes.
Kikubwa tunaishi kwa kubwa za kwetu wewe, kwa nguvu za kwetu wewe. Nini tatizo Kigwaganzu? Niambie shida ziko wapi? Maswala
Tembo
wasiwepo, hali iwe shwari.
Nasema kwa tambiko hili kiwa kwanza utakuwa mimi amefurahia swala hili, ikawa lilikuwa bovu sana. Hali ilishakuwa mbaya sana, nilikuwa naomba hali iwe shwari, imeshatulia. Vijana sasa hivi watafanya mambo yao, wanaokwenda mashambani watalima, wafugaji watafanya shughuli zao, kazi zote zitaenda salama, na sisi wafugaji mifugo yetu itaenda salama kabisa. Kiwa kwanza kutulia kabisa.
Sikia. Sikia brother. Wewe. Sikia brother. Naomba nisikize kwa makini brother. Young brother. Mimi sijamuua Janet. Right? Mimi siwezi kumuua Janet. Kanikosea nini? Kanikosea nini? Ila wewe nitakuua. Niache.
Ehe. Wewe mzee wewe. Una nini wewe mzee? Hivi nakuuliza wewe mzee. Umemtoa wapi huyo?
Nikuulize wewe ndo umetokea wapi?
Shida iko wapi kwanza?
Umemtoa wapi huyu? Umemtoa wapi huyu? Wewe mwanga wewe mzee wewe. Wewe mwanga kabisa.
Sasa kijana, ukizungumza ni swala la wanga, utakuwa unanivunjia heshima. Unanielewa? Utakuwa unanivunjia heshima. Nipe kwanza muda dakika chache nizungumze na wewe kwanza. Unanielewa?
Sasa nikwambie. Yaani mzee nakwambia hili swala hili aliishi hapa hili swala yaani litatapakaa kijiji kizima nakwambia kweli. Kijiji kizima kitajua tabia zako hizi bado hujaziacha bado zinaendelea. Yaani nakwambia hivi, hebu pisha kwanza, nataka nimuone huyu.
Ngoja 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 basi kijana, ngoja basi kijana, ngoja basi kijana, ngoja kwanza.
Nataka nijue huyu ni nani?
Sawa, ngoja nikwambie kitu kijana, ngoja nikwambie kitu kijana. Anyway, sio tukagombana sana. Njoo kwanza tuzungumze kama vile wewe si kijana, si wa kiume na mimi si mzee wa kiume.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ndio.
Tunaongea sasa kama wanaume. Sawa kijana, njoo. Njoo tuzungumze. Kijana unakuwa mkali, unakuwa kama vile una wazazi wakubwa kama sisi. Kijana. Kijana, shida iko wapi kwa mzee? Sawa, tulia basi kijana wangu. Mbona unakuwa na wasiwasi bwana?
Na nakwambia na ueleweke, ueleweke kweli.
Tutaelewana tu, wala hamna shida. Wala hamna shida. Hilo swala nalitaka wewe.
Yaani hii tabia sisi tumechoka kabisa. Tumechoka mzee.
Kijana wewe bado bwana, bado. Kuwa uyaone kijana. Hem, njoo tuzungumze. Njoo tuzungumze. Pita wala sio wasiwasi. Njoo bwana, wewe unakuwa na wasiwasi. Njoo, hamna mtu anatufuatilia. Njoo bwana, wala sio na wasiwasi. Hem, njoo hapa. Hamna mtu mwingine, tuko sisi tu kijana, wala sina pressure. Wala sina wasiwasi. Kijana. Haya niambie.
Sasa sikiliza mzee. Mimi wala sina maneno mengi mzee.
Ndio.
Nachotaka mimi nataka ng'ombe zako hawa watatu na shamba lako lile la kule bondeni.
Ndio.
Hapo tutaenda sawa. Na mdomo wangu ni sawa kabisa.
Unasema unataka ng'ombe wangu watatu na kile kiwanja cha kule bondeni ili kesi mlioshuhudia iishe, si ndio?
Ndio. Ndio kabisa. Ndio.